Naam, karibu katika Habari Wikendi ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Lazima sheria zichukuliwe,
Mkandarasi wa mradi wa maji Mbeya atakiwa kurejesha shilingi milioni 120. Watu watano wahofiwa kufa kwenye ajali ya helikopta huko Kenya.
Kuacha kushawishi wanachama wengine kuondoka.
Zitto Kabwe asema ACT Wazalendo sio daraja.
Tangu amefanyia operation na mpaka sasa hivi anaonyesha kuwa na hali nzuri.
Mtoto akatwa mkono baada ya kujeruhiwa na nyaya za umeme Tabora. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari huko mkoani Mbeya ambapo naibu waziri wa maji na umwagiliaji Jumaa Aweso amemwagiza mkandarasi wa kampuni ya Siha Enterprises kurejesha zaidi ya shilingi milioni 120 kutokana na kushindwa kukamilisha ujenzi wa mradi wa maji ya Swaya Lupeta katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anaarifu.
Mradi huo ungegharimu zaidi ya shilingi milioni 520 na mkandarasi alilipwa asilimia 40 kama malipo ya awali na kutokomea pasi kukamilisha. Hali hiyo ikamlazimu naibu waziri kutembelea mradi huo, na hii hapa ni kauli yake.
na hata baadhi ya utekelezaji wa miradi tumewakuta mafundi wamekuja leo, yaani ni ujanja ujanja mtupu. Sasa kikubwa ambacho sisi tulichokisema, haya mambo hatuwezi tukayafumbia macho, lazima sheria zichukuliwe na hawa watu walioyafanya haya mambo yachukuliwe kwa wakati.
Mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Oran Njeza ameitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya watu waliohujumu miradi hiyo kutokamilika.
Serikali ilitupa bilioni 6.5 huko nyuma kwa ajili ya miradi ya vijiji 10. Karibu miradi yote hiyo kama ulivyoona matenki yako, lakini maji hayatoki na serikali imeishalipa pesa.
Hata hivyo, madai ya mbunge huyo yamepingwa vikali na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Melchiori Kurwizira.
2017 ilikuwa ni bilioni 2.7. Kama mlimsikia vizuri mbunge alisema halmashauri ililetewa bilioni 2.7. Huo ulikuwa ni mpotoshaji na alimpotosha waziri, naibu waziri.
Mradi wa maji Swaya Lupeta ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa chini ya programu ya miradi ya maji kwenye vijiji 10 vya halmashauri ya Mbeya Vijijini awamu ya kwanza iliyoanza mwaka 2012 hadi 2016 ambayo hata hivyo bado haijatekelezwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema endapo mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge atakiuka makubaliano ya mkataba wa kujenga reli hiyo chini ya kiwango atafukuzwa mara moja. Waziri Mbarawa ameeleza hayo wakati akitembelea ujenzi unaoendelea wa reli hiyo kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ambao unatakiwa kukamilika mwaka 2019. Mwandishi wetu Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni majira ya saa 3 usiku wa jana katika eneo la mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya umeme Standard Gauge. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akiwasili hapo ili kukagua maendeleo ya mradi. Mara baada ya ukaguzi huo akatoa neno kwa mkandarasi kuhakikisha ujenzi unafanyika kwa ufanisi kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Lazima consultant amsimamie mkandarasi huyu vizuri. Kama akishindwa kutekeleza, tutamfukuza, atakwenda kufanya kazi nyingine.
Ujenzi huo unafanyika usiku na mchana siku zote 7 za juma ili kuhakikisha unakamilika kwa wakati. Na Waziri Profesa Mbarawa Amewataka kampuni hozi ya rasilimali za reli Rahako kuhakikisha inausimamia vizuri katika kipindi chote cha ujenzi.
Tukishindwa kusimamia sasa hivi katika wakati huu financial, yani initial stage, itakuja kuwa tabu sana, kwa sababu sasa hivi tunajenga base, na kama unajenga nyumba ule msingi ndio muhimu, na huu ndio msingi sasa hivi wa reli hii.
Ujenzi huo wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro una urefu wa kilomita 300 pamoja na njia za kupishana, huku ujenzi wa Morogoro hadi Makutopora una urefu wa kilomita 422 na mradi yote kwa ujumla itagharimu shilingi trilioni 7.22. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Watu watano wanaohofiwa kufa baada ya helikopta kuanguka katika ziwa Nakuru nchini Kenya. Mamlaka ya anga nchini humo imesema helikopta hiyo inayomilikiwa na kampuni ya Flex Air Qatar imeanguka ziwani humo muda mfupi baada ya kuruka kutoka katika hoteli ya Jerika. Idi Uwesu anatuarifu zaidi.
Ndege hiyo ilikuwa inakwenda Narok kwa ajili ya mkutano wa kampeni wa chama cha Jubilee na ilikuwa imewabeba watu wanne wakiwemo maafisa habari watatu wa seneta wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika. Imeelezwa kuwa ndege hiyo ilianguka kati ya saa 12 na saa 12 dakika 40 asubuhi ya leo, na kwamba kabla ya kuanguka ilionekana ikiruka umbali mfupi kutoka ardhini. Mamlaka za uokoaji zimekuwa zikifanya kazi ya kutafuta miili ya watu hao ambao ni mwanaume wanne na mwanamke mmoja, huku uwepo wa miti mingi katika ziwa hili ikitatiza zoezi la utafutaji. Kutoka hapa kaunti ya Nakuru, Idi Uwesu, Azam News.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema bado kiko imara licha ya baadhi ya viongozi wake kupewa nyadhifa serikalini na wengine kujivua wanachama. Aliyekuwa mwenyekiti wake Mama Anna Mghwira aliteuliwa na Rais Dr. John Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, huku mshauri mkuu wa chama hicho Profesa Kitila Mkumbo aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, na kisha aliyekuwa mwenyekiti wa kampeni na uchaguzi Samson Mwigamba kutangaza kukihama chama hicho na kuonesha nia ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kufuatia hali hiyo, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kufafanua hali inayojitokeza ndani ya chama hicho.
Pia tunatambua kuwa kujiunga na chama cha siasa ni jambo la hiari. Hivyo tunaheshimu uhuru na maamuzi ya mtu yoyote kuacha wanachama na kujiunga na chama kingine. Hata hivyo, tunawasihi wenzetu wanaoondoka kuacha kushawishi wanachama wengine kuondoka au kusema mambo ya uongo dhidi ya chama.
Pia amezungumzia makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya Tanzania na Barrick Gold ya kuwa yalenge katika kuleta maslahi zaidi kwa taifa.
Mwekezaji awe mkandarasi. Wewe una dhahabu, unamwita, unatangaza tenda, anakuja kuchimba, anaondoa gharama, unabaki na chako, unamlipa kwa kukufanyia kazi. Ndiko ambako nchi zingine zinafanya.
Ni kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo huyo Zitto Kabwe. Wanamgambo nchini Misri wamewaua zaidi ya maafisa usalama 50 na kujeruhi wengi katika mapambano ya kufyatuliana risasi wakati polisi walipoendesha msako katika maeneo ya maficho ya wanamgambo hao katika eneo la Oasis ya bahari ya kusini magharibi mwa jiji la Cairo nchini Misri hapo jana. Afisa usalama mmoja wa Misri amesema mapambano hayo yalitokea katika eneo la Al Wahat Al Bahria katika jimbo la Giza kiasi cha kilomita 135 kutoka mjini Cairo, baada ya vikosi vya usalama kupata taarifa za mahali walipojificha wanamgambo hao. Afisa huyo ambaye hakutaka kutaja jina lake kwa kuwa si msemaji wa polisi, amesema polisi pia wamepeleka helikopta katika eneo hilo ili kukabiliana na wanamgambo hao. Hakuna kikundi kilichotaja kuhusika katika mapambano haya na polisi, japo mara nyingi kikundi kinachopigwa marufuku nchini Misri cha Muslim Brotherhood kimekuwa kikitajwa kuhusika katika matukio mbalimbali ya mashambulio dhidi ya vyombo vya serikali.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Gavu amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejiandaa vyema kupokea mafunzo ya uchimbaji wa mafuta na gesi yaliyoahidiwa kutolewa na serikali ya Oman. Waziri Gavu ameeleza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Unguja. Taarifa zaidi na Naima Haji.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakati ipo kwenye mkakati wa upembuzi wa yakinifu wa masuala ya uchimbaji mafuta na gesi inapata faraja baada ya serikali ya Oman kukubali kushirikiana na serikali ya Zanzibar kuendeleza sekta hiyo muhimu kwa uchumi wa taifa.
Mkakati wa serikali ni kuona kwamba tunatumia fursa hiyo kama vile ambavyo tumekuwa tukitumia fursa kama hiyo kwa maeneo mengine. Tumekuwa tukipeleka vijana kusoma Ras Al Khaimah, kwa hatuoni kisingizio wala kikwazo wala hatuoni ugumu kupeleka vijana wetu kwenda kujifunza Omani katika swala zima la kuweza kupata utaalamu katika masuala haya ya mafuta.
Hapa unabainika ule usemi usemao mgeni njoo mwenyeji apone, kwani Zanzibar mbali na masuala ya mafuta pia inapata fursa ya kushirikiana na Oman katika masuala ya uwekezaji na utalii, jambo litalotoa fursa za ajira kwa vijana wa visiwa vya Zanzibar.
Msingi kwamba swala la ajira halitegemei eneo maalum, linategemea zaidi ya mtu au mwananchi anajishughulisha na shughuli zile. Kadri unavyoweza kushughulika nazo na wigo wa fursa ukiongezeka, maana yake fursa za ajira nazo zitakuwa zimeongezeka.
Ujio wa ujumbe wa serikali ya Oman ulioongozwa na Waziri wa Mafuta na Gesi Dr. Mohamed Arumhi umeleta neema kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi kwa ujumla. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.
Maelfu ya watu katika jimbo la Catalonia wameandamana katika mji wa Barcelona kuunga mkono jimbo hilo kujitenga kutoka Hispania. Kiongozi wa jimbo la Catalonia Carles Puigdemont ameungana na waandamanaji katika kutoa hotuba iliyojibu uamuzi wa serikali ya Hispania wa kuchukua shughuli za baraza la mawaziri wa jimbo hilo. Katika mitaa ya Barcelona, waziri mkuu wa Hispania Mariano Rajoy amepokelewa na kelele za honi za magari kufuatia tamko lililotolewa leo kuwa serikali kuu inataka kulivunja baraza la mawaziri la jimbo hilo ili kuzuia njama za kujitoa kutoka serikali ya Hispania. Jimbo la Catalonia limekuwa katika mvutano na serikali kuu ya Hispania ambapo kumekuwa na majaribio kadha ya kutaka kujitoa likiwemo tukio la kura ya maoni iliyopigwa na wananchi wa jimbo hilo wakitaka kujitenga na Hispania. Na bado naendelea kuwa nami katika Habari Wikendi, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari ukiwa nami Rose Mrutu, na sasa tuungane na Hassan Mhelela katika makala ya Nyenzo.
Nchini Rwanda, abiria wa baadhi ya daladala katika mji mkuu Kigali hawalazimiki kutumia fedha taslim kufanya safari zao. Utaratibu huu unaotumia teknolojia ya kisasa unalenga kudhibiti upotevu wa mapato, kuongeza ufanisi na kupunguza watu kutembea na fedha nyingi mifukoni. Hata hivyo, wapo ambao hawaridhishwi na teknolojia hii. Mfumo huu ulioanza mwaka 2015 sasa unatumika na makampuni matatu yanayohudumia maelfu ya abiria kila siku. Kwa Tanzania unaweza kuulinganisha na mradi wa mabasi ya DART. Huduma hii ikijulikana kama Tap and Go, abiria hununua kadi na kuijaza nauli kadri ya matumizi yake. Kisha wakati wa kupanda basi ni kugusisha kadi hiyo na kifaa maalum kinachokata nauli kulingana na safari. Baadhi ya abiria bado wanajaribu kuzoea mfumo huu ambao wanasema si rahisi. Lakini wapo wanaofurahia ufanisi wa njia hii ya kisasa katika makusanyo ya mapato ya vyombo vya usafiri.
Ikarita iradufasha mbese
Nina hii kadi ya basi, lakini naona ni rahisi zaidi kulipa pesa taslim kuliko hii. Kwa mfano, watu kutoka nje ya Kigali wanahangaika kuzitumia kwa sababu hawajui kwa kuzipata na kujaza hela.
n'ubu ngubu byiza ni ubu ngubu. Wenda ikibazo ntabwo ari ikibazo cy'ikarita, ahubwo wenda imodoka zitinda.
Wakati mwingine wanahofia watatapeliwa.
Mbona njyewe
Kwa hiyo naona ni rahisi kulipa kwa fedha taslimu.
ntabwo ari ikibazo cy'ikarita ahubwo kibaho, ntabwo ari ikibazo cy'ikarita ahubwo wenda n'imodoka zitinda, ariko ikarita.
Lakini wapo wanaofurahia ufanisi wa njia hii ya kisasa katika makusanyo ya mapato ya vyombo vya usafiri.
Mbona njyewe ari byiza kuri njye.
Ku bigendanye n'amakarita, ikarita ndayifite, ariko mbona byose bituzuzanya.
Hizi kadi ni nzuri na zinasaidia sana ukilinganisha na mfumo wa zamani wa malipo taslimu.
Kwishyura numva kuri twebwe aribyo byatworohera, kuko example nk'umuturage wo mu cyaro ntabwo ibyo bintu abimenyereye, iyo ageze aha ngaha biramugora kuvuga ati bashyiraho amafaranga agana hehe, cyangwa bati yanageramo aha ngaha muri gare bakamuha ati tujye kwereka ahantu bashyiraho ikarita.
Tatizo lake ni moja tu, ni mabasi machache yanayotumia mfumo huu wa malipo ya awali. Lakini kwa ujumla hili ni jambo zuri.
Mfumo huu ulibuniwa na kutengenezwa na kampuni changa ya kizawa ijulikanayo kama AC Group, ambayo inaelekeza nguvu zake katika kutatua kero zilizopo kwenye sekta ya usafirishaji nchini Rwanda. AC Group inapata mgao wa 5% ya mapato yote yanayokusanywa kwa kila basi. Kwa hiyo mmiliki anaweza kuendelea na shughuli zake nyingine akiwa na amani kuwa hesabu atakayopewa jioni ndiyo hali halisi ya biashara, badala ya kondakta na dereva kujigawia fungu kubwa kuliko wanavyostahili. Ingawa wakosoaji wanasema watu wengi wamepoteza ajira kutokana na makondakta kuachishwa kazi, jambo linalopingwa na kampuni hiyo.
So much as it's replaced certain jobs like conductors, it's also created quite a number of other jobs.
Ingawa utaratibu huu umeondoa ulazima wa kuwepo kwa makondakta, lakini umefungua fursa mpya za ajira. Kwa sasa tuna mtandao wa mawakala wanaouza mfumo huu ambao wamekuwa wajasiriamali kwa sababu wanawekeza kiasi fulani cha fedha kisha wanapata faida kiasi.
Currently, we have a network of agents who sell the tap and go system, who have kind of become entrepreneurs because they invest a certain amount of money, then they get returns.
Tuna baadhi ya mawakala wanaopata faida mpaka $2,000 kwa mwezi.
We have some agents who are actually making almost $2,000 from the system.
Pia tunaajiri wakaguzi wa tiketi wanaotumia mifumo inayojiendesha yenyewe, na baadhi ya hao wakaguzi ni watu waliowahi kuwa makondakta zamani.
We also have created jobs of inspectors who are using automated systems, and some of those inspectors were previous conductors.
Sasa tumewafundisha kuwa wakaguzi wa tiketi kwa kutumia teknolojia kukabiliana na udanganyifu uliowahi kuwa tatizo awali.
So, and we've actually now retrained them to become inspectors using technology to fight fraud that previously they were kind of entangled in.
The part that people see is the payment part of it, which is very important, which allows people to securely carry their money and be able to use transport services in a very secure way and convenient.
Sehemu ambayo watu wanaiona ambayo ni muhimu sana, inayowezesha watu kubeba pesa zao kwa usalama na kutumia usafiri kwa urahisi na usalama.
But what people don't see is the ability, the data that is collected throughout the process that allows for planning and be able to avoid things like traffic jams, plan a better public transport system used based on the information that is generated through the use of those kind of cards.
Lakini wasichokiona ni takwimu zinazokusanywa katika mchakato unaowezesha kupangilia huduma na kuepusha misongamano, pia kujenga miundombinu kutokana na taarifa za uhakika zinazopatikana kwa kutumia mfumo huu.
Tap and Go ni sehemu ya mpango wa serikali ya Rwanda kufanya Kigali kuwa kitovu cha ubunifu wa masuala ya teknolojia na habari ya mawasiliano hapa Afrika Mashariki na Kati. Naitwa Hassan Mhelela kutoka makala ya Nyenzo.
Naam, Rais Dr. John Pombe Magufuli amemteua Janet Masaburi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Magufuli amefanya uteuzi huo kwa mujibu wa ibara ya 66 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayompa mamlaka ya kuteua wabunge 10 watakaokuwa miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Janet Masaburi ataapishwa kulingana na taratibu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtoto mwenye umri wa miaka 5 Abdulkarim Ibrahim amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kufuatia tukio la kunaswa na umeme baada ya kugusa nyaya za umeme zilizokuwa zimedondoka akiwa njiani kuelekea shule. Tukio hilo limesababisha mtoto huyo kukatwa mkono wa kulia ambao aliutumia kunyanyua nyaya zilizokuwa chini ya barabara ili aweze kupata nafasi ya kupita na kuwahi shuleni. Mwandishi wetu Juma Kapipi amefuatilia tukio hilo lililotokea katika kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora.
Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, wadi ya watoto namba 9, mtoto Abdulkarim Ibrahim amelazwa hapa.
Kama naenda shule saa 2 kagusa haya shoti.
Ni tukio la kuhuzunisha. Nimezungumza na mama mzazi wa mtoto huyo kuhusu mkasa uliompata mwanawe.
Mtoto anapita anaenda shule, ndo nyaya zikawa zimeshampiga shoti. Baada ya nusu saa naletewa taarifa na watoto wadogo, naambiwa mama, mama, Karimu huku kakufa. Ndo nikainuka hapo mbio nakimbilia huko, wananipeleka sehemu ya tukio.
Kwa tangu amefanyia operation na mpaka sasa hivi anaonyesha kuwa na hali nzuri kiafya na hata kwa akili yake sasa hivi inaonekana yuko vizuri.
Abdulkarim bado anaendelea kulazwa hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, akiendelea kusubiria huduma za matibabu. Tayari amekushaondolewa mkono wake wa kulia ambao amekuwa akiutegemea kwa shughuli zote. Ina maana hata kujifunza huko shuleni alikuwa akiutegemea zaidi mkono huu.
Chokiomba kwamba ni kwamba naomba tu serikali nisaidie kwamba Huyu mtoto TANESCO ndio imeshaharibu maisha yake. Umeona? Yaani wala wasibishe. Na huwa ni wazembe wazembe sana, sio hapo tu. Kwa nachokiomba mimi ni kwamba mtoto wao wachukue jukumu kwanza la kumsomesha na kuhakikisha kwamba paka anasoma na akimaliza kusoma anapata kazi, kwa sababu washamharibia maisha yake.
Yasin Idi Mdaki, mkazi wa kata ya Ipuli hapa manispaa ya Tabora, ni mwananchi pekee aliyejitosa kuokoa maisha ya mtoto huyo.
Ambia baba, mtoto amekufa kwenye umeme. Mimi nilitoka ndani nikakimbia mpaka sehemu ya ajali iliyotokea, ni nyumba ya pili. Nilikuta watu wamejaa, lakini hakuna msaada walioufanya juu ya ule mtoto.
Kufuatia lawama hizo kutoka kwa wananchi dhidi ya shirika la umeme, nilifunga safari hadi ofisi za TANESCO mkoa wa Tabora.
Uchunguzi ambao tunafanya ni kwamba ni kweli sisi ndio tumesababisha, kwa sababu taarifa ya mwanzo ambayo tuliifanya tukagundua wakati huo ajali inatokea, ilipotokea radi ni kwamba nguzo zilidondoka, waya zikagusana.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Viongozi nchini Uganda wanakuna vichwa kufuatia ripoti ya kamati ya bunge ambayo inatoka Mashariki ya Kati ikionyesha Waganda 50 wamefia Uarabuni kwa muda wa mwaka mmoja. Imeelezwa kwamba theluthi mbili za vifo hivyo ni kutokana na watu kujiua wenyewe, na serikali imekanusha idadi hiyo ilikuwa na kwamba si kwa mwaka mmoja, ila haikatai kuwa wengi wamekufa kutokana na msongo wa mawazo. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ameangalia janga hili na hii ni taarifa yake.
Orodha ya huzuni, majina ambayo sasa ni takwimu tu, kwani wenyewe hawapo tena. Hizi ni theluthi mbili za wote waliokufa. Hii si kawaida, kwani hata wataalamu kama Profesa Eugene Kinyanda, mhadhiri wa masomo ya kujiua, yani suicidology, chuoni Makerere, wanashangazwa na idadi hii, wakisema hapa Uganda idadi ya wanaojiua inakuwa watu 10 kati ya kila watu 100,000.
There's a need to go down to the bottom of this case because those rates are unacceptably high for a young population.
Hali hii inatia wasiwasi na kuna haja ya kufanya uchunguzi kamili kujua chanzo chake, kwani idadi hii ni kubwa sana kupita kiasi, hasa kwa vijana wa umri mdogo hivi.
I mean, a young population, young people who are in employment. I mean, this is too high. Usually, healthy people who are probably being screened by the recruiting agencies.
Hawa ni watu ambao hupimwa kabla ya kusafiri ili kuhakikisha afya yao ni sawa, na hivyo ninawaza kwamba mazingira ya kazi huchangia katika maamuzi hayo.
So I would think that probably the working conditions are probably have a big role to play in these cases of suicide.
Lakini nina swali lingine. Je, ni kweli hawa wote wamekufa kwa kujiua?
But even another question is, are we really sure that this is suicide?
Kuna picha zinazosambazwa mitandaoni zikionyesha wasichana walokatwa shingo.
Because I mean, there's a picture of a young lady with a slit throat.
Unajiuliza, je, ni athari za mateso au la?
I mean, we don't know.
Matokeo ya awali yanaonyesha karibu watu hawa wote walienda Uarabuni wakitumia njia haramu maarufu hapa kama Panya Road. Nyuma yangu hapa ni baadhi ya vijana wasichana ambao wanajiandaa kwenda mataifa ya Uarabuni kwenda kujaribu kupata ajira. Wanaandaliwa sasa kupewa maelekezo, wanapewa taratibu ambazo lazima zifuatwe wanapofika kule. Wenye makampuni makubwa kama hii ya Middle East Consultants wanasema wao wana taratibu ambazo zinawawekea usalama wafanyakazi wao.
You don't have a license, you don't have, so in short, you are illegal.
Wengine unakuta wameenda bila ya nyaraka za kazi. Hawa maofisa wa serikali wanapokuja wakitafuta wahamiaji haramu kwa kuwakimbia, unakuta wengine wanajiua.
So when these people come looking for illegal people, you might be desperate and commit suicide. That is number one.
Watu wengine unakuta wanakimbia ajira walizotoka nazo hapa kwa ahadi ya mshahara mkubwa zaidi.
Number two, these people always, some of them always the day, you will leave the job that took you, you go to prostitution.
Unatoroka kazi iliyokulipia safari, hujui unachokuta huko, na wengine huishia kwa kifo.
And once they are...
Vijana hawa wametoka kuweka nyaraka zao za kuomba kazi na wanangojea matokeo. Nawauliza kama wamesikia ripoti ya wanaokufa huko wanakokimbilia sasa. Wananiambia haoni mustakabali na hivyo muhimu wafanye mbinu za kujijenga mapema. Huyu ananiambia kila mtu ana bahati yake kama alivyo na siku yake ya kufa. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Naam, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Matarajio yetu ni kwamba maeneo ya Ziwa Victoria usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa katika mji wa Shinyanga patakuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi tu. Hali hii vile vile inatarajia katika mji wa Kigoma hadi hapa Tabora. Maeneo mengine ya nchi yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini Na hali kadhalika kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Lakini hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua. Hali ya ujoto joto fulani hivi inatarajiwa katika maeneo hayo. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali hiyo hiyo, hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua. Hali kadhalika pale hali ya ujoto joto pale inatarajiwa. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi virefu vya jua, isipokuwa hapa mji wa Shinyanga patakuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi tu. Hali hii vile vile tunaitarajia magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa pamoja na Tabora, isipokuwa mji wa Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma hadi pale mji kasoro bahari Morogoro, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, isipokuwa hapa hali ya ujoto joto fulani hivi inatarajiwa katika maeneo hayo. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu patakuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Lakini maeneo haya wale wanaotoka Tanga kuja hapa visiwa vya Unguja na Pemba wanaweza wakaja na nguo fulani hivi za kujistiri na hali ya ubaridi kutokana na hali hapa ya ubaridi baridi fulani hivi. Na sasa tumalize kwa ndugu zangu wa Makonde, wakulima wa korosho pamoja na karanga. Kesho toeni karanga zenu nje na korosho mzianike kutokana na maeneo haya kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Na tunaendelea kusisitiza kwamba mvua zimeanza kunyesha na katika baadhi ya maeneo zimeanza kuleta athari. Wale mabondeni lazima mchukue hatua stahiki kutokana na mvua hizi ambazo zinanyesha, kwa wakati mwingine zinakuwa kubwa. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim. Alamsiki, endelea kutazama vipindi vyetu.
Na utabiri huo wa hali ya hewa ndio unatuhitimishia habari wikendi usiku huu. Ulikuwa nami Rose Mrutu, kwa niaba ya wote tunawatakia usiku mwema.